Wanafunzi 1,828 wa kidato cha nne wanafanya mtihani wao wa kitaifa wa KCSE mwaka wa 2021.
Miongoni mwa wanafunzi hao ni wawili ambao ni wajawazito wanaofanya mtihani huo katika hospitali ya Mpeketoni.
Karatasi za mtihani huu zimefunguliwa rasmi mwendo wa saa 12:30 asubuhi katika kaunti ya Lamu.
Onyo kali limetolewa kwa maafisa wa polisi pamoja na wale walimu wanaosimamia mtihani wa kitaifa KCSE kaunti ya Lamu dhidi ya kujihusisha na visa vya udanganyifu au kuzembea katika kazi walizopewa. Na katika kaunti ya Lamu wanafunzi ama watahiniwa takriban 1,800 wanatarajiwa kufanya mtihani wao wa kitaifa. Na moja kwa moja mengi zaidi tutaweza kuungana naye tu kamishna wa Lamu Bwana Irungu Macharia, pengine kutuelezea swala la mtihani wa kitaifa KCSE liko vipi?
Kwa hivyo tunataka tuambie walimu kwamba hata kama tunasema ati kila mmoja ako na nafasi yake, nataka wawe angalifu zaidi, wafanye kazi yao kwa maadili yafaayo, kusiwe kukatokea kisa chochote cha wizi wa mtihani ama complacency ya ingine aina yote, kwa sababu mwalimu akionekana kwamba hakuzingatia zile sheria ambazo zimewekwa na sera za kumanage mtihani, tachukuliwa hatua ya kisheria. TSC County Director ako hapa, ako tayari kufanya hayo. Na pia wale watu wetu wa security tumewaambia wakienda pale wasijisahau, kazi yao imeenda kusecure mtihani, kwa hivyo lazima wanaangalia mtihani pale huko.
A lot of emphasis on eliminating cheating, and the government has really tried to open opportunities for everybody. So even if children don't do very well, still there are opportunities. So there's no need of cheating ati upate grade mzuri.
So mine is to urge that all of us continue maintaining very high levels of integrity. Let us ensure we perform our different roles as expected and give a very conducive environment for our candidates to excel in their examinations.
Kama kwa leo, mara siku ya leo natarajia kwamba wasichana wawili katika sehemu za Lamu West nasafanyia mitihani zao katika vituo vya afya kwa sababu ya kuwa kwamba imefika wakati wao wa kujifungua. Najua kwamba kumekuwa na kisa cha ukosefu wa usalama weekend, lakini kutokana na hicho na hata hapo awali security inakuwa tumeimarisha zaidi kuhakikisha kwamba huo usalama umeweza kudumu. Letu ni kuomba kutoka kwa wananchi wetu, wakipata habari zozote, mambo yote ambayo ni suspicious, mtu yote ambaye amuamini katika jamii, tafadhali watufahamishe sisi wama wakuu wa usalama iweze kufika kwetu tuweze kuchukua hatua.
Naam, ni kauli ambazo tumeweza kuzisikia kutoka kwa wadau hawa wa elimu wakiongozwa na kamishna wa Lamu Irungu Macharia, vile vile pia mkurugenzi wa elimu Lamu Joshua Kaaga kuhusiana na suala hili la elimu kwamba wanafunzi wawili miongoni mwa wale 1,820 wanafanyia mtihani wao kitaifa KCSE hospitali ya Mpeketoni, kwani wao ni wajawazito na wanatarajiwa kujifungua wakati wowote ule. Cha msingi wazazi wamehimizwa kuwapa muda wa kusoma wale wanao ambao wanafanya mtihani wa kitaifa KCSE ili waweze kufaulu vyema kwenye mtihani wao. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.